Tumeimarika, tumeshika.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, sekta ya mawasiliano nchini inakuwa. Kwanza ni kuhakikishie iko salama. Mmetuamini, mmetupa kazi hii, umri wetu unatudai tufanye vizuri. Lakini sisi wenyewe mliotupa wajanja kidogo, tunasukuma mambo yanakwenda salama. Kuko salama, ukuaji wake ni mkubwa. Mpaka leo tuna minara zaidi ya 600 na kitu inatumia 5G katika nchi yetu na uwekezaji unakwenda vizuri. Watanzania zaidi ya milioni 36 wana uwezo leo wa kupata internet na wanazitumia.
Pamoja na kazi nzuri iliyofanyika, ninawataka UCSAF kuendelea kusimamia kwa karibu ujenzi wa minara ya mawasiliano ambao unaendelea na kuhakikisha vijiji ambavyo havina huduma za uhakika za mawasiliano ya simu hadi sasa vinapata mawasiliano. Wananchi wetu wanayo haki ya kupata mawasiliano ya uhakika wakati wote ili waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii na kiuchumi, na hasa katika kipindi hiki ambapo huduma nyingi zinawezeshwa na huduma za mawasiliano. Kwa hiyo mjitahidi, mmefanya kazi nzuri sana, lakini sisi kama viongozi bado hatujaridhika, maana kuna sehemu za nchi yetu bado wananchi hawawezi kupata mawasiliano ya haraka. Naiomba wizara ishirikiane na wadau kuona uwezekano wa kuiongezea UCSAF uwezo. Kwa hiyo ukiacha fedha za serikali, hebu mshirikiane na wadau kupata fedha na rasilimali nyingine ili kuweza kufikisha huduma ya mawasiliano katika maeneo yasiyo na huduma ya televisheni au redio hapa nchini. Na njia mojawapo, Mheshimiwa Waziri, ni lazima mashirika na taasisi za mitandao zishirikiane. Badala ya kuwa kila taasisi inakuwa na minara yake, basi minara hiyo itumike kwa pamoja, na hivyo tutaokoa gharama na tunaweza tukajenga minara mingi zaidi katika nchi yetu. UCSAF na waomba mjipange kuongeza misaada ya vifaa vya TEHAMA na hasa kwenye shule za umma ili kuongeza hamasa kwa wanafunzi kupenda masomo ya TEHAMA na kukuza matumizi ya internet katika taifa letu. Kwa hiyo ninatoa wito kwa sekta binafsi pia na sekta ya umma kushirikiana na UCSAF kuongeza idadi ya shule na vifaa vya TEHAMA ili kuwawezesha watoto wetu wa Kitanzania kujifunza kwa urahisi zaidi.